Misitu ni uhai, misitu inatuletea mvua. Sisi watu wa kusini na nyanda za juu kusini tunategemea sana kilimo, na kilimo ndio uti wa mgongo, hivyo tunapaswa kutunza mazingira. Pia tunapaswa kuimarisha usafi, kwani nishati safi inatusaidia wazi kabisa kuhakikisha kwamba tunapambana na hewa ukaa. Tunajua kabisa hewa ukaa imetawala katika anga la dunia nzima, hivyo tunapaswa kuhakikisha tunazingatia sana kusimamia matumizi bora ya hii nishati. Na niwapongeze sana wananchi wote wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Leo mmepata fursa na bahati kubwa, mtapata elimu kubwa ili muweze kutoka hapa tulipo, na hii elimu itatusaidia kwetu na jamii nzima tunayoishi nayo. Pia niwajulishe ya kwamba halmashauri ya wilaya ya Mbeya imeendelea kutoa elimu ya kuhakikisha kwamba nishati safi inatumika kwa wananchi na taasisi zake na kuachana na mazoea ya mkaa na kuni. Lakini pia ninaelekeza kwa niaba ya mkuu wa mkoa kwa halmashauri zote za mkoa wa Mbeya kuhakikisha inatoa elimu zaidi kupambana na kuhakikisha kwamba nishati safi inatumika katika mkoa wa Mbeya na kuzuia kutumia mkaa na kuni. Leo ndugu wananchi, mtaona mkaa safi na bora kwa bei nafuu na kwa gharama nafuu na kutumia katika jiko la kawaida unalotumia mkaa wa kawaida ambao una hewa ukaa. Elimu nyingi mtaipata kutoka kwenye taasisi ya kumuongezea nguvu mwanamke ya Taweni, ambayo dada Masunga na timu yake watatoa elimu vizuri sana, na niombe wananchi msikilize walimu wetu wapendwa kutoka katika shule mbalimbali za msingi na sekondari na wakuu wenu na waona pale, muhakikishe hii elimu mnaenda kuitoa hata mashuleni. Muwe viongozi bora katika kumfundisha huyu mtoto, kuhakikisha kwamba na yeye anaenda kumfundisha mzazi matumizi bora ya nishati ya gesi aidha umeme. Hivyo tuhakikishe kwamba tunapambana na hewa ukaa.
Asante, nashukuru sana Mheshimiwa Mkurugenzi. Karibu kwenye mkaa wetu wa Rafiki Briquette ambao unatumika mara nyingi katika kupika chakula na kuchoma nyama, na unaweza ukatumia kupa joto katika nyumba yako kwa kuku, na pia unaweza ukatumia kwa wakulima wale ambao wanadili na chai, wanaweza kutumia kama nishati joto.
Walimu wakuu.
Pia nitaka nitoe picha kwamba faida ya huu mkaa ni kwamba ni rafiki wa mazingira, kwa hiyo hamna ukataji wa miti tena. Bei yake ni rafiki, ni 800,000 kwa tani. Kwa mfano wa dawa, ukinunua gunia wanakuzia 70,000, gunia la mkaa wa kawaida ambao ni kilo 70. Well, that means ukitumia 700,000 unapata kilo 700 mpaka 800 ya mkaa. Wakati ukiongeza 100,000 tu ikawa 800,000 unapata mkaa Rafiki Briquette ambao unaweza ukatumia kwa muda mrefu. Pia kingine ni kwamba joto lake ni kali, hivyo inaivisha haraka, na kingine ni kwamba inawaka kwa muda mrefu zaidi ya masaa 3. Hivyo kama nyumbani kwako unaweza ukapikia maharage, ukapika nyama, ukapika wali, ukachemsha maji ya kuoga, bado mkaa ukabaki. Na ukibaki, njia pekee una uzima unaofunika kuzuia oxygen isiingie. Na faida nyingine, zamani tulikuwa tunasikia story mkaa mawe unatoboa masufuria. Kuna process moja inafanyika carbonization ambayo inaondoa zile gesi zote ambazo zina madhara.
Asante sana.
At the end of the day kwamba unapata sufuria lako inakuwa salama. Na cha mwisho kabisa nimalizie ni kwamba jivu lake ni mbolea. Unaweza ukatumia katika shamba lako au bustani yako. Kama kule Kiwira Stamico tuna mfano wa shamba ambao tunafanya na watu wanaona kwamba jivu lina faida. Na katika hii hapa kikao cha leo kinaonyesha kwamba kuna fursa za ujasiriamali. Fursa zipo kwa wakala. Fursa nyingine ni kwamba unaweza ukatengeneza majiko ya kudesign kwamba kwa taasisi. Wengi walikuwa wanasema huu mkaa huwezi kuwaka katika majiko ya kawaida, ili jiko tumenunua hapo jirani kabisa, na ukiangalia inapika vizuri. Fursa nyingine, kuna uhitaji wa vumbi la mbao kwa ajili ya shughuli. Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa niaba ya mkuu wa mkoa, na sisi tuwajulishe sana kwamba katika majumba yetu Meneja wa STAMICO hapa anajua sisi ni wateja wake, huwa tunanunua mkaa huu. Tuna yale madude ya kuhiti nyumba yanaitwa madohani, huwa tunatumia mkaa huu. Sasa niwaalike wanambeya vijijini, mje mshiriki kununua huu mkaa. Ni mkaa bora na safi na unafaa kwa majiko yetu na unapika maharage vizuri na kande. Asante.
Mimi ninatokea Tunduma, lakini ni mratibu wa Nyanda za Juu Kusini. Sisi TAWEN ni taasisi inaowasaidia na kuwawezesha wanawake wajasiriamali kutoka mahali walipo na kusonga mbele. Hata vijana pia tunawahudumia. Sisi TAWEN tupo kwa ajili ya kumsaidia mwanamke afike mahali anapotaka kufika. Tunataka tumtoe mwanamke mahali pale alipo chini na kumnyanyua juu. Ndio kazi yetu TAWEN. Mbalizi oye! Wanawake safi! Pia sisi TAWEN tupo kumuunga mkono mama yetu Mama Samia, rais wetu msikivu, kuhusu nishati safi. Tumekuja kuwaimarisha na kuwakumbusha wananchi na wakazi wa Mbalizi matumizi ya nishati safi. Tumekuja na mkaa mbadala ambao tulikuwa tunaita zamani makaa ya mawe. Tumekuja kuambia kwamba wote wauza mkaa, wanaume na wanawake, tumeleta mkaa mbadala. Baadaye siku zinazofuata tutapigwa marufuku kutumia mkaa wa miti, na ndio maana tumekuja kutoa elimu ya mkaa mbadala Rafiki Brigade unaopatikana hapa hapa kwenye mkoa wetu.
Kwa majina naitwa Florence Saston Masunga, ndio mkurugenzi mtendaji wa taasisi hii. TAWENI kwa kifupi, ambayo ni Tanzania Women Empowerment Network, ni kitovu cha haki za wanawake na usawa wa kijinsia. Inawawezesha wanawake na wasichana wadogo kutambua mchango wao na kuthibitisha haki na misingi sawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaposema kwamba tunasimamia wakina mama na wasichana na vijana wetu pia, kwa sababu Tanzania ya leo, Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ametoa elimu bure, lakini watoto wetu wa kike na wa kiume wanapotoka mavyuoni wanajua kwamba nikitoka hapa kwenye chuo nitakuwa na kama mkurugenzi, nitakuwa kama mama maendeleo, nitakuwa yani na nyadhifa mbalimbali. Hapo ana degree mkononi. Sasa anapoona mambo hayaendi, basi matumaini yake yanakuwa magumu. Hivyo sisi tumekuja Mbalizi hapa, mji mdogo, tukisema kwamba kila kitu kinawezekana. Elimu inaweza ikatolewa bure na serikali, lakini pia unaweza kupata kazi. Umeona ajira ni nyingi zimetoka, lakini hazitoshelezi. Cha msingi tunachokifanya ni kuwatia moyo na kuwapa biashara kwa wale ambao hawawezi kufanya biashara. Tunaanzia hapo. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, tumefungua rasmi kutembea Tanzania nzima kuzungumzia masuala ya nishati safi ya kupikia, ambapo Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipokuwa makamu wa rais aliweza kutembea Tanzania nzima na kutangaza kwamba anamtua mama ndoo kichwani, na ameyatekeleza kwa 100%. Na amekuwa rais kwa kipindi kifupi, amefanya mambo mengi sana. Amegusa masuala ya elimu, lakini masuala ya nishati amewapa kipaumbele kwa sababu kila Mtanzania, tunaambiwa Watanzania 33,000 kila mwaka wanakufa kwa sababu ya kutumia nishati ambayo sio salama. Lakini Mheshimiwa Rais ametoa rai kwamba ikifika mwaka 2034 kila Mtanzania awe anatumia nishati ambayo ni salama, ambayo ni 80% ya Watanzania.
Kwa majina naitwa Rukia Hassan Mdamba, natokea kata ya Nsalala, lakini pia ni mwalimu wa shule ya msingi Mashujaa. Nashukuru shirika hili kwa kutuletea kongamano zuri kabisa la nishati kwa ajili ya kutuelekeza wakina mama wote kwa lengo la kutumia nishati bora na si kutumia kuni, kwani nishati hii inatusaidia sisi sote katika mazingira yetu kutokuwa waharibifu wa mazingira. Lakini pia nilikuwa naomba, nishati hizi ni nzuri na kila mtu anapenda kuzitumia, lakini shida inakuja hapa, gharama zake.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali ingejaribu kushusha gharama, kwa mfano gharama ya gesi, ili watu wote waweze kupata kutumia nishati hizi.
Kwa majina naitwa Steven Jason Mwampashe, ni mkazi wa Mbeya vijijini. Maoni yangu ni kwamba tunashukuru serikali kwa kuwa imetuletea majiko haya ya kisasa, lakini nilikuwa naomba rai kwa serikali kwamba ingetupunguzia, ituwekee kama ruzuku. Kwa mfano hayo majiko nimesikia mengine wanasema ni 150,000, angalau ingetuwekee ruzuku iwe kati ya 75,000 ili hii nyingine iwe ni kama imetuwekea ruzuku kama kwenye upande vile wa mbolea. Ndio tunaomba kwamba ituwekee ruzuku ili wananchi wote, asilimia kubwa, akina mama wengi wapate kufanya nini? Wapate kutumia, kwa kuwa itakuwa imetupunguzia gharama, itakuwa ni nafuu.
Jina naitwa Jacqueline Saidi Mperegwa, natokea kata ya Maendeleo, kijiji cha Usoha Muungano. Mimi kama mama, majiko haya ya kisasa hasa kina mama yanatusaidia katika kupika, macho yanakuwa mekundu na pengine hata kupelekea kuumwa kifua, tunaumwa, macho yanauma, tunashindwa hata kuona. Hata mimi nikiwa hivi sasa hivi siwezi nikasoma vizuri, ila tu tunachohitaji, tunahitaji hivi vikundi, rais wetu atuwezeshe vijijini ili tupate pesa nyingi, tujikwamue, tuondokane na maskini, kwa sababu hivi hatuwezi tukawa na hela za kununua majiko, hatuwezi tukawa na hela za kununua mkaa, kwa sababu tunatoka mbali na vijijini huko, hatuwezi tukafika mjini kama hatuna pesa. Atuwezeshe sisi akina mama vijijini, hatuna nini, hatuna mwamko sana kutumia haya magesi.